Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi ili niweze kutumia kanuni ya 47(1) kuzungumzia jambo la dharura ambalo limetokea jimboni kwangu Karagwe. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kijiji cha Mguruka, kata ya Bweranyange, jimbo la Karagwe, hivi ninavyozungumza kaya zaidi ya 300 zimepewa eviction order na Wizara ya Maliasili na Utalii kupitia magemu ofisa wa pori la akiba la Kimisi kwamba wananchi ambao wanaishi kwenye vitongoji vya Mguruka, Rwezinga na Misenyi waondoke kwenye vitongoji hivyo ndani ya siku 3. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo hili linasikitisha kwa sababu kijiji cha Mguruka kimekuwepo kabla ili pori la akiba la Kimisi halijawa gazetted kisheria, na vitongoji hivi viko chini ya TAMISEMI kwa mujibu wa sheria za TAMISEMI, vinapata huduma kama kawaida. Kwa Mheshimiwa Mwenyekiti, eviction order hii ambayo imetolewa na Wizara ya Maliasili ni kandamizi, ni onevu na inawarudisha wananchi kwenye umaskini, kwa sababu hivi ninavyozungumza wananchi hao wamelima, wana mifugo na hivi sasa wameambiwa ndani ya siku 3 wao wameondoka kwenye hayo maeneo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sababu hili jambo ni mahususi na changamoto za migogoro kati ya vijiji na mapori ya akiba hayako Karagwe tu, ni nchi nzima. Nipende nikuombe Mheshimiwa Mwenyekiti, kupitia kanuni ya 47(1) nitoe hoja ili jambo hili lijadiliwe na Bunge, na naomba waheshimiwa wabunge wenzangu mniunge mkono.
Asante, tunaendelea. Mheshimiwa Yusuf Hussein. Mheshimiwa Innocent Bashungwa, dharura. Mimi nawavumilieni tu. Umesikika. Umesikika, lakini ni jambo ambalo halikutokea hapa leo mapema bungeni, lakini serikali ipo humu bungeni na maeneo haya kama yanatambuliwa na kisheria na wizara yenyewe. Wewe unasema wananchi wa jana wamepewa eviction order waondoke ndani ya siku 3. Basi nadhani serikali kwa ajili ya kuwapatia comfort wananchi hawa katika maeneo unayowakilisha wewe, mimi mwongozo wangu ni kwamba serikali ije itoe tu maelezo kwa bunge, lakini kwa Watanzania wa maeneo hayo na mengine ambayo yataguswa na operation hiyo, ili waweze kujua ni nini ambacho kinaendelea. Na hii operation naamini inaweza kafika hata kwangu Bariadi kule Serengeti. Kwa hiyo tuwe na uelewa pamoja kama viongozi wa nchi hii na kwa faida ya wananchi wetu wa maeneo hayo. Serikali itajipanga ni lini wanataka kutoa kauli hiyo katika bunge hili, lakini kama waziri anaweza akasimama baadaye akalisemea, itakuwa ni vema tu.